14 tuliochaguliwa bara kwenye mkutano mkuu, na mimi nilishiriki na nikawa mshindi wa tano. Nawashukuru sana Wanasengerema, wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa mlioshirikiana na wenzetu wa Geita na Tanzania nzima kunichagua na kuwa mneki mwakilishi ninayetoka kanda ya Ziwa kuchaguliwa na Tanzania bara na visiwani. Nimepata faraja kubwa sana mwenzangu Hamisi aliponialika kuja hapa, ilikuwa nije asubuhi. Aliponialika nije hapa asubuhi, kwa bahati mbaya sana na mimi nilikuwa na RCC, na mimi naye nikikosa kwenye kikao cha RCC, mkuu wa mkoa hajisikii kama kiko sawa. Kwa hiyo mtanisamehe kwa kuchelewa. Lakini aliponipa taarifa jana kwamba ana mkutano leo, nilipata bahati ya kuongea na Mheshimiwa Rais, mimi kama mneki nikamwambia nitakuwa Sengerema. Alichoniambia nilete kwenu ni kuambia anawapenda sana wana Sengerema. CCM oye! Na mimi mneki nataka niwaimbie maneno machache tu, halafu kama ni kweli mtaniambia. Tuliitwa neki wiki iliyoisha. Kwa ujumla sisi kanda ya Ziwa wanatuonea sana hawa wenzetu wasaka vyeo. Tumepewa majina yote. Kama mlisikia ilitengenezwa kitu inaitwa Sukuma Gang, ambao walisema mwenyekiti wao ni mimi. Yaani tulikuwa hatukubaliani na rais. Lakini baadhi ya watu wanapewa kazi na Mheshimiwa Rais ya kufanya tafiti. Ilizungumzwa kwenye neki na si vizuri kusema siri, lakini nataka niwaambie. Mtafiti mmoja kwa jina na muhifadhi anatokea Nyegezi.
Nyamatongo, ungeni foleni.
Alipewa nafasi ya kutoa taarifa ya utafiti wake. Wakati akisoma taarifa alitolea mfano kanda ya Ziwa. Akasema, nyinyi watu wa CCM hampendwi, na hasa rais wenu hapendwi, hasa na wanawake. Kwa kweli uzalendo ulinishinda. Ikabidi niombe nizungumze, nikamwambia utafiti wako umeufanyia wapi? Mimi naishi Mwanza lakini ni mwenyeji kanda ya Ziwa. Hatujawahi kukuona unamhoji mtu yoyote. Umemhoji nani? Anasema amehoji wanafunzi wa chuo cha Sauti. Sasa chuo cha Sauti kinawasukuma kile mpaka ukatublandi. Watu wametoka Dar es Salaam. Nikauliza, hivi kweli ukichukua Dar es Salaam, ukachukua Mbeya, ukachukua Arusha, ukaja na kanda ya Ziwa, umesema tubiza tutando kile rais watu vileke. Wangapi wanasema rais hapendi kanda ya Ziwa? Nyoshe mkono juu. Wala nyosha noromo tulagi kofia na gabilia. Sengerema oye! Kwa kweli nataka niwaambie mimi na wenzangu hasa wabunge, mbunge mwenzangu Hamisi na wabunge tunaotoka huku kanda hii, tunaipongeza sana serikali ya awamu ya sita. Hakuna aliyetegemea kwamba mama anaweza kulisi hata kututengenezea daraja. Kwa mara nyingi marais wapya wakiingia wao wanaanzisha miradi yao, lakini Mama Samia amevunja rekodi. Amekuta daraja la Busisi, nyewe wenyewe mashahidi, halijawahi kusimama, na mwakani tunapita juu. Reli na mambo yote mpaka bwawa. Hata marehemu kaka yangu Magufuli aliuacha mradi wa gesa akaanza ya kwake, lakini mama akavaa yote kwa sababu anasema kaka yangu aliyoyaanzisha yote lazima niyamalizie. Hongereni sana wana Sengerema. Lakini nataka niwaambie, pengine hamjui, na mimi ni mwenyeji kidogo Sengerema anazunguka. Nilikuja hapa wakati wa kampeni nikawaambia, jamani, tusitishane na digrii.
Pigeni foleni kama mlivyojiorodhesha.
Mnanielewa? Tusitishane na digrii.
Wajumbe wa kata, piteni mbele.
Mimi niko bungeni kule hii awamu ya pili na sitegemei kutoka kwa sababu watu wangu walishasema digrii ofisini, uwakilishi tunampa kingi hapa la saba oye. Nataka niwaambie mimi niko na Hamisi, tunaishi nyumba hii chuma kabisa hii kileleni, watu wa Sengerema. Oro mlilembe hange mshoke kwa digrii eko mlekela boya. Nataka niwaambie ukweli, Hamisi amefanya kazi yake. Mimi napita Sengerema. Miaka yenga chale chabalemera nolukutura tarado changu barabara. Oroja mabarabara gale makorongo tu. Unaona lele meri barabara ile akwengo kumane paka no muhurumia paki ikoni mkejiji. No baraka na bakula na basengere mabatola wa msaba kusudi ya maendeleo kaje chiza. Leo ukipita hii barabara mambo yameshatulia. Oyo mlandi hange kozo arati giri batoko bana. Tokoshoka kwenuma. Nataka niwaambie mbunge bungeni sio waziri. Waziri ni cheo chako mwenyewe. Ubunge ni uwakilishi. Sengerema mna mbunge anayeweza kumwambia sipika taarifa, taarifa, taarifa mpaka akapewa. Banga abatigiri bale wage hato na miaka ine tuleja kwa kane. Na tena mwigwale yomba kama ketoko mwaba kikaraga mwiguru. Nataka niwaambie mbunge wenu anatosha. Bado tunazo changamoto za mabarabara. Tumesaini mkataba wa lami na mimi nimefurahi, nimeona Hamisi anavuta na maji mpaka Bozila Soga. Huo ndio uwakilishi. Unenorocho kumwana twashikije hato komwenya to uroroba nibonde to atora aro manager. Uromle halalera zokumwirango kwijimbulana koterera mlobubu lakini tomwi korongo. Hakuna barabara ambayo haipitiki kwangu. Na mimi namshukuru sana Hamisi. Mimi nikiona kuna shida tunapambana, wanakuja kutengeneza. Na waombeni, shikilieni tabasamu. Uwene wa msaba mwichane. Ila bajuaji tutatwalirenza rumwibunge. Nareba nana na hali lipawe indete wale bahaya kakulya kanji. Komera kando kuhane homoto kasabira kageko.
Kata ya Bishoto ungeni foleni.
Na nimeona mchezo umewekwa pembeni.
Kata ya Ngoma.
Hotelio wisangole mfunyera baleria mateo.
Aya, ngoma mbili.
Agana ya masaraka msaba. Uro watigiri wajaga makaya. Mnaniwe ngana milioni 3 hacha mmelomelo. Koma kamanda, wala hamna shida. Kwa hiyo nimesimama hapa kuwashukuru, lakini kuwaomba.
Ngoma mbili, ungeni foleni hapa.
Nampigia debe sana Mheshimiwa Tabasamu. Najua tuko vizuri. Na najua kuna watu wanamendea. Kwani mwalimu awelilo bunge kuiza kuzenga numba kukaya wale hekara. Ya? Nekagewa misito tumame. Nene kizungu natamanire. Kwa misiambo ambare na shoshagoro bora. Ile lotipima maendeleo. Peleka pembeni madigiri. Wala mimi sina shida nayo. Abadigiri watafikiriaga mara mbili mbili. Tunasomesha sawa, lakini niwaulize nyinyi Wasukuma wenzangu wanaodharau darasa la saba, naomba niwaulize wale wazee wenye umri kwangu kwenda mbele. Wakati wa Bomani anaanzisha Nyanza, mlikuwepo sio? Mpaka amekufa tuna majengo nchi nzima, au sio? Nyakaliro, Nyamililo, wapi zote hizo zimetengenezwa na darasa la saba. Abatora twawa digiri. Pye tuleko cha sikirepe ya. Komeragi no munge wimwe mwaweja sana. Mungu awabariki sana, karibuni sana jimbo la Geita. Na mimi nipo, mimi kwenye jimbo langu sijafikiria kutoka. Ningamtawero goroma baboja wakwenuko. Alo mlo konenja. Tuko karakebi. Nena natangaza na tasomile. Mimi ni daktari wa heshima. Daktari wa kwanza Tanzania wa darasa la saba wazungu kumtunuku cheti. Makayokano na mara kagosola mkono yetaka. Ubewele tigiri ore mwibi sisi amuoye. Ore na tigiri ore mwibi kila siku tolesoma mama CAG. Babuno bibire mabilioni. Obesaba musaba tule baaminifu uno. Uneneno bo daktari natamani ne maana yao. Nabandika namba na aonino turuka tora gari. Mimi ni daktari wa akili. Kwa kizungu wanasema doctor of brain na alobola hela. Umeelewa kina? Maweja sana matoko wana na kombe ya chahela.
Makofi kwa Mheshimiwa Msukuma.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi.
Juzi Musa kaweka kachota, Joni naye juzi kati kaweka kachota, Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.